Aliyewahi kuwa kocha wa timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, Mserbia Milutin Sredojevic Micho, na kocha wa timu ya taifa ya Uganda amekutwa na hatia ya kufanya udhalilishaji wa kingono kwa wanawake wawili. Micho amehukumiwa kifungo cha miaka 3 gerezani huko katika taifa la Afrika Kusini katika mahakama ya New Brighton Magistrate Court ya mjini Gqeberha, zamani ikifahamika kama Port Elizabeth. Micho adaiwa kumshika makalio mhudumu mmoja wa kike alikuwa akimhudumia kahawa katika uwanja wa soka wa Wolfson nchini Afrika Kusini, ambapo mashindano ya timu za taifa chini ya miaka 21 yalikuwa yakiendelea wakati Micho alikuwa akiinoa timu ya taifa ya Zambia. Kwa mujibu wa mamlaka ya kitaifa ya mashtaka katika taifa hilo, yani NPA. Katika mahakama hiyo, mhudumu huyo mwenye umri wa miaka 39, siku ya tukio inadaiwa kuwa alimuuliza Micho ikiwa atahitaji sukari zaidi katika kahawa yake, ambapo Micho alimjibu kuwa hahitaji sukari yoyote ile na kuwa kuna sukari nyingine ambayo anahitaji, huku akinyoosha kidole katika sehemu nyeti za mhudumu huyo. Mhudumu huyo alimlalamikia mwajiri wake ambaye naye alifika na kumuonya Micho aache kufanya tabia hiyo. Hata hivyo, baada ya muda kupita katika siku hiyo hiyo, mhudumu yule alipomfuata kwa mara nyingine Micho na kumuuliza kama angehitaji kahawa, Micho alikataa na ndipo ambapo alipomshika makalio. Mbali na kosa hilo, kosa jingine Milutin Sredojevic Micho adaiwa kulitenda mnamo mwaka 2019 katika mwezi wa Agosti akiwa katika hoteli ya Johannesburg kwa kumshika sehemu za siri mwanamke mhudumu wa hoteli hiyo mwenye umri wa miaka 51. Mahakama hiyo imemtia hatiani huku ikimpa muda wa miaka 5 kabla ya kuanza kutumikia kifungo hicho. Hata hivyo, Milutin Sredojevic Micho mwenyewe ameripotiwa kutokubaliana na hukumu hiyo na kuonesha nia ya kukata rufaa. Bado tunafuatilia kujua ni kitu gani ambacho kitaendelea kuhusiana na hukumu hiyo na nini ambacho kitafuata. Atatumikia kifungo ama labda pengine atashinda rufaa, tutafahamu. Kama huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, wewe subscribe bana, na bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakusaidia wewe kukujulisha kadri sisi tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa na simulizi mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Lakini pia usisahau kupita katika blog yetu ya SNS. Unaingia Google, una search www.sns.co.tz. Huko pia kuna taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha.